Tumekaa zimepita kama siku 20 hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimesahau kwamba niliomba nini na nini. Kwa hiyo nikawa nimepotezea kabisa, nilikuwa naishi tu hivyo.
Okay.
Umeona? Siku ya siku mama Kalma alipata kama homa kidogo. Yaani tena alikuwa mzima.
Mm.
Fikia mshale saa 10 jioni akapata kama anaona kahisi kama baridi hivi, homa nini kali imemwingia nani mwilini mwake.
Mm.
Ndio akamchukua akampeleka hospital. Ile kupimwa nini, mara kaishiwa damu nini, kwa kaenda kumlaza. Umeona? Hakuchelewa alikata moto hapo hapo.
Alifariki. Okay.
Mimi nikachukulia kama labda ni kifo cha kawaida tu. Umeona? Kwa sababu nishakuwa nimesahau kwamba niliomba sadaka.
Ndio.
Umeona? Kweli kamleta nyumbani tukamzika kama kawaida. Ila walipokuwa nazika mimi sikuwepo.
Kwa nini?
Walinikataza kwanza nisiwepo kwanza.
Na sawa. Mm.
Umeona?
Sawa.
Kweli walizika. Kesho yake nikaenda na mimi, washamaliza mazishi. Umeona? Lakini pia haikuishia hapo.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Siku moja nilikuwa nimekaa pale nyumbani. Si kuna kisima karibu na nyumbani pale.
Mm.
Umeona? Nilikuwa nimekaa. Nikashtukia tu kama kuna upepo fulani umekuja.
Mm.
Mpaka ulini ulikuja ukatokea pale pale kisimani.
Sawa.
Umeona? Lakini uliishia pale pale kisimani hakutoka.
Okay.
Ndio akatokea kitu kiumbe cha ajabu sana ikatokea pale.
Mm.
Umeona? Akatokea.
Mm.
Yaani ni kama ni macho ni binadamu macho.
Mm.
Lakini ana pembe kama za mbuzi hivi mbili. Umeona? Miguu huku chini huku kama za mbuzi fulani hivi.
Mm.
Yaani miguu ni miwili.
Sawa.
Umeona? Yaani kiumbe cha ajabu ajabu.
Okay.
Ana mkia kama mbuzi lakini mwili kiwiliwili kama binadamu.
Kama binadamu.
Kama binadamu.
Mhm.
Ndio akaniambia, "Mara kijana, sasa unachotakiwa kufanya sasa hivi tunahitaji damu. Umeona? Takiwa kusababisha ajali. Umeona? Ila unatakiwa kusababisha ajali kweli. Lakini kwenye huko huko ajali kuna watu ambao wataenda kukusaidia. Maana tunahitaji damu. Ila baada ya kusababisha ajali kuna watu ambao watatokea watakusaidia. Umeona? Nikakubali kweli. Ilipofikia muda kweli mimi nikaondoka, usiku ni usiku, nikaenda nikatega pale barabarani, nenda barabarani nikatega tega pale kama kawaida, nikatengeneza madawa yangu kama nilivyoelekezwa. Kweli nimetengeneza madawa yangu, Mungu si Asumani, gari kweli likatokea basi. Umeona? Fika pale ile basi ikawa imeacha barabara. Umeona? Afu barabarani kupo kuna karibu na kando kando na barabara kupo kuna mti. Fika pale kagonga ule mti, kaiacha ile barabara afu ikaenda kugonga kwenye mti. Ndio hivyo gari likadondoka. Ndio gari chini kapasuka kile kapasuka pasuka nini, ndio watu ndio katokea yale majini. Yale majini ilikuwa na chupa. Umeona? Ndio akaanza kachukua ile damu kweli akapeleka kwa yule mzee. Baada ya kufanya ile tukio la kwenda kuteka damu, si kuteka gari nini nipate damu,
Yeah.
nilikaa kama siku 3 hivi.
Okay.
Unaona? Siku moja, siku ya 4.
Sauti ongeza ongeza, afu mic iko chini kidogo. Siku moja.
Siku moja sasa nilikuwa nimelala mle ndani.
Mm.
Mara akatokea tena yule mzee usiku.
Mzee yupi? Mzee yupi?
Yule mzee alioniagiza yule wa kuzimu, yule mzee wa kuzimu yule.
Na akitokea huwa anatokeaje yani?
Yaani wanatokea kwa kidesign, yaani ukimwangalia usoni yani ni kama binadamu.
Mm.
Lakini kichwani na mapembe kama ya mbuzi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ana sura fulani, yaani ukiangalia tena miguu kule wa kama ana miguu kama ya mbuzi tu.
Mm. Okay.
Umeona? Lakini
Ila ni miwili. Ila ni miguu miwili.
ni miwili.
Okay.
Ila kiwiliwili kama binadamu tu.
Mm. Sawa.
Alinitokea tena.
Mhm.
Umeona?
Nimelala tena usingizi mnono sana. Lakini ile kufika kwake mpaka utaamka tu. Unakuja kwa mvuto fulani hivi, kama msukumo fulani hivi.
Sawa.
Akanipa tena maelekezo kwamba tunahitaji mtoto ambaye hajawahi kuiona dunia.
Mtoto ambaye hajawahi kuiona dunia.
Yaani hajazaliwa.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Na sehemu ya kumpata nitakuelekeza. Umeona? Akaonyesha kama TV ukutani, kama ka TV fulani katokea pale ukutani.
Okay.
Akanionyesha sehemu aliko yule mwanamke, akanionyesha sehemu, mtaa hadi nyumba anaoishi, kwamba alinionyesha alikuwa na nyumba namba 33 kama sikosei.
Ramani yote.
Alinipa ramani nzima.
Okay.
Okay, poa. Mimi nikaona sio shida sana. Kweli niliondoka usiku huo huo baada ya kuniacha yule mzee. Mimi nikaondoka moja kwa moja. Nikafika mpaka ile sehemu. Kwa sababu kuondoka kwangu huwa ninabonyeza tu ile alama ambayo niliwekewa. Kwa hiyo shangaa ni sekunde tu tayari umeshatua ule mtaa.
Haya, mkononi. Ah, sawa. Ni muda mfupi.
Kwa muda mfupi tu. Kweli mimi nikabukia mle ndani, nikakuta amelala kweli. Umeona? Tena kuna mume wake.
Okay.
Amelala pale. Kwa sababu mimi nilitua kimadawa, hakuna mtu wa kawaida kuniona.
Sawa.
Umeona? Nilifika pale nikatengeneza dawa niliyokuwa nimepewa. Umeona? Yule mwanamke akawa kama anajinyosha hivi, yani ile mwanamke asikie maumivu kama anaumwa hivi.
Okay.
Kweli yule mwanamke nitengeneza kweli. Umeona? Ndio nikamwona kaamka, anahisi kama akamwambia mume wake anaumwa. Mimi nimetulia tu kwenye kona fulani hivi. Namwangalia matukio yote yanayoendelea pale.
Okay.
Umeona? Ndio hapo mume wake akachukua uamuzi kupigia boda, kaja haraka kampeleka ni hospital.
Sawa.
Huko huko ndo nikaenda kumaliza kazi.
Kule ulimalizaje?
Baada ya kumfikisha kule umemlaza, kwa sababu nilimwacha kwanza huku mpaka aende kule.
No, sawa.
Baada ya kwenda kule, mimi nilitua kama ambavyo nilielekezwa. Nilifuata utaratibu. Umeona? Ila amefika kule, yule madaktari wameanza kumfanyia nini, kumcheki nini. Mimi nikafanya kazi ambayo nilipewa. Nikatoa ule mtoto, nikaondoka zangu.
No, okay.
Kwa wamesubiria pale majibu alikuja, ile mimba ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo imeishia hapo. Nikamchukua yule mtoto, karudi. Karudi kwa yule mzee nikampelekea yule mtoto.
No.
Huyo mtoto kifupi. Wao kule, kimpeleka kule. Huwa wana kitu, yani watoto kama hao huwa inahitajika sana damu yao. Kwa ukifika kule wanamtwanga kama kwenye kinu hivi. Wanamtwanga kwenye kinu, wanaweka ile damu wanaweka kwenye chupa.
Ah, sawa.
Umeona, ndo kazi yule mtoto. Kweli mimi nilifuata yule mtoto ndo nikawaletea.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Baada ya siku kadhaa tena, yule yule mzee tena alinitokea. Yaani yule tena akanitokea kwa mara nyingine. Ndio akaniambia kwamba kuna kazi ambayo nataka uifanye. Umeona? Akanipa maelekezo, kuna mtu ambaye alikuja hapa kama alikuwa ni maskini sana.
Alikuwa maskini.
Na alikuwa anataka hela.
Sawa.
Umeona? Umeona? Sasa huyo mtu ila tumeona kama tulimpatia hizo pesa, hizo nanili, hiyo kazi aliyokuwa anataka huko. Lakini tunaona kama anaenda kinyume na sisi tulivyopanga.
Yaani kuna mtu alienda alikuwa hana kitu.
Alienda kule hana kitu. Ila alikuwa na yani kianzio alikuwa nacho kidogo, lakini umeona. Baada ya hapo akanipa maelekezo kwamba huyo mtu alikuja hapa. Sawa. Alikuja akiwa anataka, alikuwa na biashara. Umeona?
Ndio.
Alikuwa na biashara ya kuuza kama biskuti, nini, pipi, kila kitu.
Sawa.
Umeona? Sasa alitaka ile biashara nifanye ikue haraka.
Sawa.
Umeona? Alikuja pale kweli tukampatia maelekezo kila kitu, tukampatia na ile dawa tukamwezesha. Kweli akarudi kufanya ile kazi. Ila tulimwambia kwamba kila mwaka wewe unakuja huku tunakubadilishia tena, tunakupa dawa zingine kwa sababu sisi tunakuwezesha na duka lako tena inakuwa ni duka la kwanza kwenye mtaa wenu. Tena itakuwa ni la heshima, watu watakuwa ni kila kitu.
Okay.
Kila siku watu wanaingia pale. Mpaka utafikia sehemu utaongeza nini wahudumu pale.
Sawa.
Lakini sisi tunachokupa, tunachokufanya hivi, ila kila mtu anayenunua ile bidhaa yako
Yeah.
Huwa tunachukua nini? Tunachukua sisi nyota yake.
Kila mtu
Anayenunua bidhaa yako. Akishanunua tu, awe mtoto, awe si bibi, awe si kijana, awe mbaba, yaani yeyote yule atakayechukua tu bidhaa yako na akaitumia, tayari tumechukua nyota yake. Hiyo nyota yake ina kazi sana huku kwetu.
Na yeye ndo anafanya hiyo biashara. Kwa hiyo bidhaa yote ambayo itatoka kwake atakaitumia.
Atakayetumia.
Ah, sawa.
Umeona hiyo nyota inarudi kwa yule mzee.
Okay, sawa. Kwa kifupi anakuwa huyo mtu atakayetumia bidhaa anakuwa ameunganishwa na kuzimu.
Umeona? Ameunganishwa na kuzimu kifupi yani.
Okay.
Sawa.
Okay.
Akatekeleza hilo halina shida kwa sababu akupewa hela sasa ile si kutoa kafara mnayo. Kwa hiyo alifurahia, kwa hiyo haina tatizo.
Ah, sawa.
Kweli alipiga kama miaka miwili. Alihudhuria miaka miwili. Lakini baada ya kuona maisha yake sio yamekuwa ni ya juu sana, akajiona si yeye ndo na yeye yani, sijajua sasa, lakini ila kwa mtazamo wangu nilihisi labda alijiona kama yeye hababaishi labda, sababu ilifikia sehemu kila kitu kawa cha kwake, akawa anamiliki magari kila kitu kupitia ile nini, ile biashara ile ndogo.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Umeona? Ndo nikaambiwa na yule mzee, kuna miaka mitatu sasa imepita, hahudhurii tena, harudi kule.
Okay.
Na asipoenda kule, wale watu hata kama wakinunua bidhaa, hata kama watu wangapi wakinunua, lakini hakuna atakayechukuliwa nyota yake hata huyu, hata moja,
Ah, mpaka moja. Kwa mpaka aende kule.
mpaka aende kule.
Sawa.
Akishaenda kule kuna dawa fulani ambayo huwa anaenda kupewa. Umeona? Kila mwaka. Sasa ndo yule mzee akachukia, akaona ni bora ammalize tu, sababu ukienda kule, ukienda kinyume taratibu wao ni wanakumaliza, haonaga msamaha kweli.
Sawa. Okay, sawa sawa. Okay.
Ndo akaniambia sasa huyo mtu nikapewa tena ile ramani anakoishi, mtaa anaoishi, hadi nyumba anaoishi.
Sawa.
Nilienda tena, ilikuwa ni mchana tu. Umeona? Nilienda mchana sababu aliniambia tokea ile usiku, akaniambia, lakini mimi nikasubiri nikalala mpaka mchana, mchana ndo nikaenda pale. Shangaa tu nimeibuka mle ndani. Kwa sababu yeye sinajua na yeye sina dawa dawa nini.
Ndio.
Kwa baada ya kutua ile nini akaniona mimi kama mimi.
Sawa.
Umeona? Baada ya kuniona mimi kama mimi, kwa kawa ni mtu wa kutetemeka tu. Tena bahati nzuri nikuta hakuna mtu yoyote yule zaidi yake, alikuwa ni peke yake.
Nyumba nzima.
Umeona?
Okay.
Yule mwingine, yule mke wake ndo alikuwa ameenda dukani, yeye alikuwa nyumbani.
Sawa.
Umeona? Mimi nikamuuliza, unakumbuka hii mali ulikoitoa? Akasema ndio.
Kwanza alivyokuona ilikuwaje?
Baada ya kuniona kwanza mimi, aliona alipata mshtuko fulani, akawa anatetemeka, akawa amebaki mtu. Kwanza akawa anaomba radhi kabla sijaanza hata kumhoji. Umeona? Kwa sababu alikuwa tayari ametambua kosa lake.
Ah, okay, sawa sawa.
Umeona? Ndio nikamuuliza, unajua mali ulikoitoa ni wapi? Akaniambia. Kwa masharti yapi? Akaniambia. Sasa kwa nini yaani masharti umeyavunja? Umeona? Akawa tu anasema kwamba alijisahau si nini nini. Kwa tunaomba, anaomba nimsamehe. Nikamwambia tu, huyo alokupa hiyo mali alikukabidhi na ndiye aliyonikabidhi maamuzi ambayo nimekuja nayo hapa kwako.
Okay.
Umeona? Na huyo sio mtu wa kawaida kama unavyomfikiria wewe kwamba ni mtu tu unajua naye unaweza kumuomba kama rafiki yako, unaweza kumuomba tu msamaha na akakusamehe. Yaani yule ukimshamkosea, ukishaenda nje ya njia yake, anaga msamaha,
Inakuwa imeisha.
imekuwa imeisha. Na mimi sina namna.
Okay.
Na mimi ni kazi tu ambayo nimepewa, lazima niifanye. Nisipoifanya, mimi hiyo kazi itanigeukia mimi.
Okay.
Kwa mimi acha nitimize wajibu wangu. Kwa nikamnyoshea ule mkono, nikamnyoshea ule mkono wangu ulikuwa unatoa kama moto fulani hivi. Nikamnyoshea, ushangaa ule mtu kama kakauka hivi. Kama baada ya kukauka ile ndio akatokea sasa ile kivuli chake katokea pale pembeni. Kile kivuli chake huwa nimepewa, kuna chupa fulani ambayo huwa nakihifadhi mle mle kwenye chupa.
Sawa.
Kweli nikichukua ile kivuli mkononi nikakihifadhi kwenye chupa. Na nikarudi nacho kwa yule mzee. Kwa kazi yake ikawa na nili biashara yake imeishia pale yule. Baada ya muda pita kama mwezi mmoja hivi. Umeona? Baada ya kufanya ile tukio la kwenda kwa yule mfanyabiashara.
Sawa.
Umeona? Siku moja niliitwa kabisa, tena kwa kuitwa, kwa sababu nilipokea wito kutoka kwa wakuu zangu. Umeona?
Na ukuitwa wanakuitaje yani?
Kwa kuniita, si ni ile simu ile, ile alama ile.
Ya mkononi.
Kwa hiyo akiita tu ni kama automatic kuna kitu kina sense kwamba
Yani kama mtu akupigia simu yani kwamba unahitajika sehemu fulani.
okay.
Umeona? Nikaenda kule majini kule sasa.
Okay.
Kule kuzimu kwenyewe ndo nikaenda.
Sawa.
Nimeenda kule kweli nimekutana na hao viongozi wangu wakuu. Ndo akanipatia kazi kwamba kulikuwapo kuna msanii. Tena tusiseme kwamba alikuwepo, yupo. Kwa mazingira ya kawaida yupo. Umeona?
Yaani yuko mpaka leo.
Yupo yeye na ana hiti.
Okay.
Ila ni wa hapa hapa, si Tanzania wala Burundi wala Kenya wala Uganda, ila ni wa East Mashariki.
East Africa.
Afrika. Unajua nini nini nini, umeona? Huyo mtu
Kwa hiyo ni maana yake mlitajia hivyo kwamba hutaki kutuambia ni wa nchi gani au unamaanisha nini?
sitawaambia, ila ni maarufu,
Ila yuko Afrika Mashariki.
yuko Afrika Mashariki.
Okay.
Na kiuhalisia kila raia, yani ni wachache sana ambao hawapendi nyimbo zake, ila asilimia kubwa wanapenda sana kusikiliza nyimbo zake, tena ni watu wengi sana, asilimia kubwa.
Okay.
Umeona? Huyo mtu, huyo msanii, umeona? Alienda kwa mganga kipindi anaanza kazi hiyo. Umeona? Alienda kwa mganga kwenda kufanya nini? Yani kama kung'alisha nyota ile ya muziki ile, yani muziki wake pande juu yani.
Akubalike. Alikuwa ametoka au hajatoka?
Alikuwa bado anaenda kwa mganga, alikuwa bado hajatoka.
Wakati anaenda kwa mganga. Okay.
Sasa ndo alihitaji atoke.
Sawa.
Umeona? Kweli alienda kwa yule mganga. Alifika kwa yule mganga, yule mganga kumbe ni mmojawapo wa washirika lile lile la kuzimu.
Sawa.
Umeona? Ni kiongozi lakini ni wakati tu. Kwa baada ya kufika pale, akamwambia hili swala sitakusaidia, lakini alipewa aende wapi? Kule kuzimu sasa kwenyewe.
Okay.
Umeona? Ndio yule mganga akamchukua, akampeleka ile makaburini. Kisha peleka makaburini, kisha fika pale, kuna sehemu kuna kitu ambacho huwa kinakichukua. Kwa hiyo kilimchukua kile kitu, kama jini fulani yatokea, majini mawili yatokea. Akamchukua akampeleka kule kuzimu sasa kwenyewe.
Okay.
Huko ndo akakutana sasa na yule mzee.
Aha.
Umeona?
Aha.
Kweli alifika kule akaeleza shida yake kila kitu. Umeona? Yule mzee akamwambia
Ndio.
shida yako hii ni ngumu au ni rahisi, kama utafuata ambavyo sisi tunakwambia, sisi tunahitaji.
Sawa.
Umeona? Yule mzee alimwambia kwamba unataka kabisa utoke na ujulikane. Yaani yule jini ili niseme, sababu mimi nishakuwa ni yani kama mzee tu kwangu mimi.
Ukisema mzee unamaanisha ni lile jini. Okay. Okay.
Umeona? Ni ile jini yani.
Okay.
Umeona? Ndio nilimwambia kwamba kuna vitu ambavyo tutakupa kama masharti mawili ambayo sitakupatia ili muziki wako ufanye nini?
Sawa.
Uwe juu zaidi.
Okay.
Kwa sababu huyo mtu mwenyewe yani kuandika kwenyewe hajui, kuandika nyimbo hajui. Umeona?
Huyo msanii.
Huyo msanii. Umeona? Ila yeye alichokuwa anataka, hata kama nyimbo atatoa ni mbaya au sijui ya kejeli au ya matusi nini, watu wote walifanya washangilie, waipende, umeona?
Sawa.
Itoke.
Sawa.
Umeona? Kweli aliambia kwamba kwa sababu walikuwa hajui kuandika, walimpa sharti la kwamba sisi tutakuwa tunakuandikia nyimbo tunakupatia, aidha tutakuwa siku zingine unaota hiyo nyimbo ya sisi huku ndo tunaandika, ama tutakuwa tunakuandikia.
Okay.
Umeona? Ukienda studio unaandika ile nyimbo, kumbe imetoka kwetu bila kujua wewe hiyo nyimbo umeitoa wapi.
Sawa.
Umeona? Sharti la pili